Maandiko yote yaliyoandikwa yana maana na yana sababu sana za kuandikwa. Panahitaji mkono wa Mungu ili kuweza kutafsiri hayo maandiko. Lakini ikiwa umeshinda unakula toka asubuhi mpaka jioni, supu asubuhi, chai mchana, jioni sijui nyama choma, sijui hiki, alafu nakuja kutafsiri maandiko, utajikuta unatafsiri sawa na roho yako ama sawa na tamaa yako ulionayo. Mungu ni Mungu siku zote, alipenda mwanadamu aishi kama yeye anavyopenda ama anavyotaka. Hakutaka tuishi kwa mapendekezo ya wanadamu. Kwa nini Biblia inachakachuliwa kila itwapo leo? Inapunguzwa nguvu. Inapunguzwa nguvu kwa sababu tu, nikisema inapunguzwa nguvu, sisemi hii imekosa nguvu. Biblia yenyewe ina nguvu kila itwapo leo na maneno yake ni yale yale, lakini wanadamu wanaoitafsiri hii Biblia ndio wanaoifanya Biblia ionekane nyepesi, wakati bado ni nzito, bado ina watu wake ambao wanaweza wakaiishi. Kuna mtu anaweza katafsiri maandiko haya kulingana na tamaa yake alionayo ama kulingana na kujiponya nafsi yake, huku akitumbukiza neno hekima. Unatakiwa uwe kama uwe na hekima, eh? Kwa mfano Mbarikiwa hana hekima, na ndio maana yanamkuta haya, lakini angekuwa na hekima yasingemkuta haya. Na wewe linakukuta hilo andiko la Isaya 56:10 linalokuambia mchungaji bubu asiyeweza kubweka. Nimekuweka huu mlinzi wa nyumba yangu, alafu unashindwa kubweka. Hauna haja ya kubweka. Biblia inaharibiwa, Mungu anaharibiwa, inatafsiriwa tofauti, haubweki. Upo kawaida na wewe unaponya maisha yako. Biblia inasema aponyaye maisha yake atayangamiza. Unachukua tu vifungu ambato tunakusaidia tu wewe kukuokoa, yani wewe kukusapoti uendelee hivyo hivyo mbele hata kwenye tamaa ulizonazo. Unataka tukusapoti vile vile, eh? Nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Matendo gani ambayo utayasimulia ya Mungu wakati wewe mwenyewe umekataa kuyaishi mambo ya kimungu ama maneno ya Mungu umeshindwa kuyaishi, alafu wewe unataka uje uyasimulie maneno ya kimungu? Nikusomee Marko sura ya 7 mstari wa kwanza. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Yaani kuna taratibu ambazo wamejipangia wao, wamejiwekea wao kwamba unatakiwa ufanye hivi ndipo ule chakula. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee? Anajianzia njia yake peke yake huyu Mbarikiwa, anaacha njia ya wazee. Angalia wahubiri wake waliotangulia, mbona wenzake wako salama sana, kwa nini yeye tu? Mbona hawafuati mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa. Sikiliza, Yesu anawaambia hawa ninyi, Isaya alijua, alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki. Kwa nini asiseme nyinyi watoto wangu wazuri, eh? Haitaki kufanya hivyo, ninyi wanafiki. Kwa sababu mnafiki ikiwa utampamba ataendelea na unafiki mpaka atafanya uuaji. Lakini mnafiki ikiwa utamwambia acha unafiki, ina maana yule mtu ataacha, hadi yule mtu ambaye anataka kumwangamiza utamsaidia kwa neno lako la kwamba acha unafiki. Enyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Munakataa njia za Mungu, kwamba Mungu alitakiwa tupite hivi kama wanafunzi wake, kama enzi zile walitaka tupite hivi, lakini kwa sababu wanadamu wa siku hizi wanamsema Yohana alikuwa na kimbelembele, ndio maana alikatwa kichwa.
Kwa hiyo wao wameshajitungia mambo yao ili waweze kujiponya nafsi zao na kuanza kudanganya makundi makubwa ya watu na kuwafundisha kwamba usiwe na kimbelembele kama Yohana, kwa sababu utakatwa kichwa. Na kulingana na tamaa walizonazo, kwa sababu kizazi hiki kimejaa tamaa, yani zinaa nyingi kubwa, kimejaa tamaa, na ndio maana kinaweza kikaponya sana maisha yao, kwa sababu anaona hey, niache kweli binti yule, niache mwanaume yule, niache hivi. Kwa hiyo kila mtu anaponya maisha yake, na ndio maana wengine sisi tunachukua kila andiko litakalo tusogeza mbele kumkaribia Mungu, iwe kwa mauti yetu, iwe kwa uhai wetu. Kikubwa ili andiko litatufanya tumkaribie Mungu na tumtafsiri Mungu sawa sawa, hilo tutalichukua. Na ndio maana hatuoni haya hata kuyaandika haya maandiko kwenye hii nguo. Yameandikwa katika Ufunuo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 pale mpaka chini. Inasubiriwa hesabu ya wajoli wao watakaouawa vile vile kama wao. Sasa kusoma haya maandiko kizazi hiki ndo hiki wanakukwepeshea kwa Yohana. Yohana alikuwa na kimbelembele, ndio maana alikatwa kichwa. Hautakiwi kuwa na kimbelembele, eh? We mche Mungu, ishi, mwabudu Mungu, nenda kanisani, omba Mungu. Wakati mtu wa Mungu duniani aliwekwa kuwa mtafsiri wa sheria za Mungu. Mtu wa Mungu ni mtafsiri wa sheria za Mungu, na ndio maana sheria za Mungu hizi alizoziweka hawezi kutafsiri mtu yeyote yule kwamba ametoka alikotoka akazitafsiri, hapana. Na ndio maana zinatafsiriwa na watu ambao wamekaa sana magotini pa Mungu, wamekaa hapo na kufikiri hii njia, kwa nini wenzetu walipita hivi? Kwa nini Yesu aliwaita hawa Mafarisayo na Masadukayo wanafiki? Kwa nini? Kwa nini alisema, hey, mbona mnakula nyumba za wajane mna kwa unafiki, mnasali sala ndefu, Baba Mungu ponya huyu mjane. Nini? Kwa sababu ametoa fungu kubwa la kutosha. Kwa hiyo unakuta kumkuta mtu wa Mungu atakaye tafsiri sawa sawa haya maandiko katika kizazi kilichogeuka ambacho wanaanza kutunga maandiko yatakayowasaidia kwenye tamaa zao, sio yatakayosaidia kumwachisha tamaa mtu ili akimbilie angalau kwa Mungu, abadili maisha yake, akimbilie kwa Mungu. Hapo ni ngumu kabisa. Kila mtu tunga sheria ambayo inamsaidia kazi alionayo, na ndio maana unakuta mazingira mengi sana, watu wengi sana wanashindwa kusimamiana tabia. Unajua, ukishasema mimi ni kanisa, unatakiwa usiwe na maisha ya kijanja kijanja. Unatakiwa uwe na maisha fulani ambayo ukisimama utasema nani anishuhudiaye dhambi? Ukisoma hata hii 7:17 Marko, hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano, akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? Wanafunzi wamemfuata hawa, lakini bado na mashushu juu yao. Hata ninyi bado hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi? Oh, kitimoto najisi, oh, kambale najisi, oh, sijui nini najisi. Ndio maana nimekwambia ukitafsiri maandiko kama kawaida, wewe utakimbia. Oh, hichi najisi. Kumbe sio kila kimuingiacho mtu kitamtia unajisi. Akasema kwamba kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Alitakasa kila kitu. Akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kinachomfanya huyu mtu aonekane hana akili, ni mnafiki, ni mfisadi, ni yale yanayomtoka sasa, sio yale yanayoenda yanaingia tumboni yanaenda kutokea chooni. Yale yanayotoka kwenye kinywa chake ndiyo yanaonekana huyu mtu ni najisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati. Mioyo ya watu hutoka mambo kama haya: mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Ukiona mtu anasema uuaji, uzinzi, ufisadi, kijicho, matukano, ondoa matukano ya kukwambia wewe mnafiki. Hilo sio tusi, kwa sababu mtu yeyote ambaye anakuchekea peupe hivi, lakini akigeuka anaenda kuongea mengine, ni mnafiki. Kwa hiyo hilo sio tusi, ni tabia yako. Ukiambiwa fisadi, we kama ni fisadi, ni tabia yako, sio tusi. Kwa Kutusi mtu ni kutusi kitu ambacho hakifanyi. Unapoambiwa wewe hujaokoka, wanaangalia wale watu ambao unawahubiria kila siku, unakusanya mikutano kila siku, lakini unaporudi mwaka kesho unakuta wale watu wana tabia zile zile za uzinzi vile vile. Hakuna mwanafunzi uliyetengeneza hata mmoja. Kama umemtengeneza ni mwanafunzi wa kumkaririsha maandiko na kwamba ni jamani, lazima mimi nitakuwa mtu wa Mungu. Mungu, maandiko yako yanasema. Yaani umemkaririsha mtu maandiko lakini mitabia yake iko pale pale. Hakuna kilichobadilika. Wewe ni mnafiki. Anasema kwamba ukorofi, hila, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu, vitu vingi ambavyo anavizungumza humu. Lakini unakuta mwanadamu wa siku hizi kitu utakachokitafsiri, kwa sababu Yesu hapa alimwambia mfalme mbweha, je, ni tusi? Aliwaambia wachungaji mbwa bubu msioweza kubweka. Bado aliwaambia wanafunzi wake, hivi ninyi mpaka leo hamna akili? Nao watu wake aliokuwa amewakusanya wakati huo makutano wakamwambia kwamba Yesu una pepo, na Yesu akasema mimi sina pepo. Watu wa Mungu, ili kuifikia ahadi ya Mungu kuna mambo fulani ya kuyazingatia, yani ya kumtengeneza mwanadamu abaki bila hila, abaki bila maneno ya hovyo yatakayomfanya huyu mtu kila siku heshima yake ishuke. Na ndio maana Yesu alitumia maneno mabaya mengi, lakini heshima yake haikushuka hata kidogo. Enyi Wagalatia msio na akili. Unakuta Paulo anazungumza msio na akili, msio tahiriwa mioyo. Unakuta bado maumivu ni mengi sana, maneno ni mengi sana ambayo walizungumza watumishi wa Mungu ambayo yalikera sana watu waliokuwepo enzi hizo na kipindi hicho, kama kilivyo kipindi kama hiki. Nataka upate mhubiri atakaye kupapasa tu, mwanangu najua, mwanangu umetoka kuzini, au usirudie tena mwanangu, Ukimfukuza mtu kama huyu ataenda wapi kwa kuponea? Mfukuze akajitafakari. Je, hii kambi naiweza au siliwezi? Yaani yeye ndo ajitafakari. Kama anaona kuna mahali kwa kuchukuliana na tabia zake aende huko, na akitaka kukufuata akae chini apige hesabu. Je, ninaweza kwenda pale? Sio changanya changanya, acheni ngugu na magano vikue kwa pamoja viende hivyo. Angalia Ezekieli sura 12 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa katikati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Wewe kwanza mshirika, unatakiwa ujue, uwe na akili yako ya kupembua mambo kwamba hapa kweli hii njia inanipeleka kwa Mungu au inanipeleka kuzimu. Unatakiwa unapembua pembua, sio kila kitu na meza. Amina. Amina. Unaachwa na matabia yako yale yale, amina. Unaachwa vile vile, amina. Badala ya kupembua, hivi mimi hasa ninaenda kanisani kufanya nini? Je, natafuta kitu gani huku kanisani? Nataka kumuona Mungu kwa staili gani? Unaacha kupembua, wewe unajazwa tu yoyote yale kikubwa, wewe umeenda kukaa, umeabudu kwa utaratibu fulani, basi ndo unaona kabisa hapa ndo nimefika mbinguni. Kumbe mchakato wa kumuona Mungu ni tabia zako. Achana na pale kwamba ukishakufa kuna mahali pa kwenda kutakaswa. Hakuna mahali pa kutakaswa. Na ndio maana Biblia inazungumza anayetaka kuuteka ufalme wa Mungu ni wale wenye nguvu, wenye nguvu wauteka. Sio wenye nguvu za mwili tu hizi, wenye nguvu, wenye uwezo wa kuyaondoa mabaya yote, akaweza kustahimili katikati ya mabaya. Leo hii mnatafsiriwa vimaandiko ambavyo sasa injili haieleweki ni nini. Na hawa wanaosema hubiri injili, achana na siasa, siku zote nimewaambia kwamba mimi ni mwanadamu ambaye nakula, nafanya biashara, yaani kila kazi najishughulisha nayo. Sasa hivi vitu nikishindwa kuvipanga vizuri, yule mtu nitakayemfundisha habari ya injili hawezi kwenda mbinguni ikiwa mifumo imembana. Nikwambie, hawezi kumuona Mungu ikiwa mfumo umembana. Huyu mtu ili amuone Mungu lazima arahisishiwe maisha, lazima arahisishiwe vitu vinavyoonekana hivi vya kawaida, arahisishiwe.
Na namna ya kurahisishiwa, anarahisishiwa kwa namna gani? Anarahisishiwa kwa kuiambia mifumo inayomiliki ama serikali inayomiliki mifumo ama uongozi ambao unaweza ukapanga kitu na kutengua. Unapeleka hoja, unaongea hoja kwamba hapana, hapana, hawa watu wa Mungu hawawezi kumuona Mungu ikiwa makodi yatakuwa makubwa hivi, hiki kitakuwa vikubwa hiki, unakuta mara matozo haya mengi, hiki mtu huyu atakuwa nafikiri kila wakati nitapata wapi hela ya tozo. Na wakati mwingine mtu anaamua ajiuze kwa sababu amekuta biashara yake ameuza haijauzika, inabidi ajiuze yeye ili apate hela ya kwenda kulipa mwisho wa mwaka au mwisho wa mwezi ya tozo, ili asiweze kufungiwa duka lake. Sasa mtu wa Mungu anakaa katikati, anaanza kupembua kwamba hivi mfumo ndio unaombana mtu huyu ashindwe kumuona Mungu. Lazima abaki aanze kuirekebisha hii mifumo, alafu huyu mtu amwambie hapana, we fanya kazi kwa bidii, alafu utaona Mungu hapo katikati. Lakini imekuwa ni shida kabisa, marushwa mengi ya ngono, unaingia huku rushwa ya ngono, unaingia huku, alafu unamwacha huyo mtu na kumwambia bwana, hapana, Mungu atahukumu yeye mwenyewe mbinguni. Ukimfukuza huyu mtu ataenda wapi? Hata wewe mshirika unatakiwa ujijue, ujipangilie. Biblia inasema kwamba toka wakati wa mchana wewe mwenyewe labda watajua ni nyumba ya kuasi, lakini usipotoka hawa watu kawapamba, bado wao wako kwa ajili ya kuchumia matumbo yao, wako kwa ajili ya kupata fedha ili wale washibe wao. Lakini wewe ukitoka wakati wa mchana kabisa, unaenda mahali unapojisikia wewe, ambapo roho yako itaburudika. Na ndio maana kama sisi kwetu wako watu walioondoka kwetu, hawajaweza mifumo ya kwetu, wameenda akasema hii njia ngumu sana hii, kuiweza ni shida, kuweza ni changamoto, hebu ngoja tuwaachie kwanza mkimbizane nayo mpaka ngoja tuende sehemu nyingine ambayo tutarahisishiwa angalau kidogo. Kila mtu anakimbia mahali pake, anaenda ambapo moyo wake utatulia. Sasa tunajifunza mambo kama haya. Lengo ni mtu wa Mungu atengeneze mapito ya kimungu. Msirahisishe njia ya Mungu kana kwamba nyie ndo mnajuana na Mungu sana, kumbe Mungu anajuana na tabia njema. Hajuani na mtu kwa sababu ni mchungaji, askofu, mhubiri, sijui mwinjilisti, mwalimu, mtu mwenye karama tisa, sijui huyu nani. Hajuani na mtu kwa sababu anakusanya kundi kubwa. Na ndio maana Mungu aliweka kipimo, Yesu aliweka kipimo, walipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu. Yaani wakaamua kujikana kweli kweli, nipo katikati yao, sio kwenye kundi kubwa. Na Biblia inasema Mungu haokoi kwa wengi wala kwa uchache. Yeye anaokoa kwa sababu mumeamua kumkaribia yeye. Watu wa Mungu, nisiseme sana, ila Mungu tu awasaidie kupembua mambo kadha wa kadha